Tena na leo nitakuonyesha jinsi gani ya kulink Mikrotik router kwenye WiFi billing system ya RodLink WiFi billing system. Kama una Mikrotik router yako kuilink na billing system yetu ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, ngoja ni zoom kidogo ili uweze kuona vizuri. Yes. Ukilogin hapa utaona hii dashboard. Ukishuka kidogo hapa chini utaona option imeandikwa Mikrotik. Click Mikrotik, hii ndo tutaitumia kuweka router. Lakini kabla hujaweka router, hakikisha kwanza umetengeneza site. Site ni kwamba unakuwa umeandika eneo la hiyo router ambapo itakaa, labda unaipa jina tu. Lengo ni kusaidia kama una router zaidi ya moja unaweza kuziongeza hapa. Kwa hiyo ukishamaliza kuweka site, unachokifanya unakuja kwenye Mikrotik, then una click link Mikrotik. Okay? Sasa itakuletea hii option ambapo utachagua Mikrotik OS, wale wa TP-Link Omada inakuja coming soon. Kwa sasa hivi utalink Mikrotik. Then utaklik select a site ambapo utachagua labda site yako ambayo umeitengeneza, in this case ni Mbezi. Then utaweka router name, labda hii niite Lighthouse. Then hapa utaweka IP address ya router yako. IP address ya router unaipata kwenye ukiangalia router yako kwa nyuma hivi, ukiicheki unaikuta pale. Kwa hiyo una click continue provisioning. Sasa system yetu itakutengenezea hii code. Hii code command hii ndio utakuja kuirun au kuirun kwenye terminal ya Mikrotik router yako. Sasa Mikrotik router kuna software ambayo inazimanage ambayo inaitwa hii Winbox. Umeona hii ni software ya kumanage Winbox. Kwa hiyo hakikisha ya kumanage router, hakikisha unayo kwenye PC yako. Hii hapa hii. Kama hauna kwenye PC yako, njoo kwenye browser, search hapa Mikrotik. Okay, search Mikrotik, alafu Mikrotik ikija select hapa download. Okay, downloads. Select downloads, itakuja hii Mikrotik downloads, alafu njoo hapa kwenye Winbox. Umeona Winbox. Ukiliki Winbox kuna version tofauti tofauti za operating system tofauti tofauti. Wewe utachagua operating system yako. In this case mimi natumia labda Windows 64 bit, then utaklik Windows, itaanza kudownload. Umeona hii hapa itaanza kudownload. Sasa mimi nimeshai download. Kwa hiyo ukishamaliza kuidownload utai extract, lakini pia utainstall hii software. Ukisha install hii software, hapo unakuwa umeshafika level nzuri. Kitu kingine ambacho inabidi ufanye kwenye Mikrotik router yako, hakikisha internet ambayo inaingia kwenye kompyuta yako inatoka kwenye router yako ya Mikrotik. Yaani hakikisha internet yako ambayo iko kwenye PC yako iko connected kwa Mikrotik router ili uweze kurun hii hapa. Umeona? Hii sasa hivi inaweza isionyeshe kitu kwa sababu hakuna internet ambayo inatokea kwenye router, okay? Yep. So unachokifanya unahakikisha Mikrotik router yako iko connected kwenye internet ambayo unaitumia wewe, okay? Yep. So nitakachokifanya unahakikisha internet yako inatokea kwenye Mikrotik router, okay? Then ikiconnect tu kutoka kwenye Mikrotik router, kama unatumia Ethernet nadhani inaweza ikawa rahisi. Ukirefresh, kama internet inatoka kwenye Mikrotik utaona hii hapa, hii MAC address. Umeona? Itakuja hii MAC address. Yeah. Ukirefresh hapo utaona MAC address ya router yako. So let's check. Umeona hii hapa MAC address. Yes. Sasa kwenye router yako hapa kuna sehemu ya kuweka admin na password. Hii admin login na password login ya hii software ipo nyuma ya router yako, okay? So ukiangalia nyuma ya router utaona hizo option za kulogin, then utabadilisha password uweze kuweka password yako nyingine. Hii itakusaidia mtu mwingine asiweze kuaccess Mikrotik router yako bila kuwa na hii password, okay? Yep. So ukishamaliza ukaconnect internet ya Mikrotik router yako kwenye PC yako, utaona hii MAC address imekuja hivi. Wewe utakuja hapo uta double tap kwenye MAC address hapa, uta double tap hivi ita connect, umeona, then itakufungulia hii portal ya Mikrotik. Umeona hapa ime login, imekufungulia hii portal ya Mikrotik. Sasa unachokifanya unakuja hapa kwenye RodLink, umeona? Kuja kwenye RodLink, ngoja ni zoom kidogo out ili vitu vyote vikiwa vina run uweze kuona vizuri. Yes. So umeona hii ni Mikrotik, hii ni kodi ambayo tunapewa kwenye WiFi billing system ya RodLink. So unachokifanya unakuja hapa kwenye Hii option ya Mikrotik hii hapa ambayo tumesha login sasa kwenye portal ya Mikrotik, then una copy hii link, then unakuja kuipaste hapa. Nataka ni paste alafu uone kinachotokea. So hii nitaiweka hapa. Yes. So nitapaste, utakuja hapa utaangalia hii option imeandikwa terminal. Umeona terminal, utaiclick, then utakuja hapa uta paste hii command ambayo umeitoa kwenye RodLink WiFi billing system, then uta click run. Itaanza start connecting, alafu huku utaona inaanza kuconnect. Umeona huku ina connected, umeona huku imeconnect tayari, na huku unaona ina run. Umeona ina run, ina run, ina run. Umeona? Yep. So utaona ina run, ikimaliza kila kitu imesha connect. Kwa hiyo hapa Mikrotik router yako tayari iko connected na WiFi billing system. Okay? Kwa hiyo ni very very simple. Kwa hiyo ikishakuwa connected ina maana hapo ukiklik hapa option ya view router, ina maana hapa tutakuja kuona kwamba router yetu tayari iko connected. Umeona? Yes, ipo connected. Utaona connectivity online, hii WireGuard connected, Radius configured, API latency configured. Itachukua muda mdogo tu, umeona last seen 28 seconds ago. Itachukua muda kidogo kuweza ku reflect hapa, so baadaye itaweza kupull data kutoka kwenye Mikrotik yako zitaonekana hapa. Lakini pia hapa uta enable hotspot kwa ajili ya voucher wifi login. Kwa ukiklik enable hotspot na yenyewe ita load kidogo, then itakuwa connected. Okay? Ikishakuwa connected basi tayari hapo unakuwa umeshamaliza kufanya configuration ya Mikrotik router yako kwenye system yetu. Kinachofuata unaendelea na hatua nyingine kama kutengeneza vifurushi na kufanya branding, then ukaanza kuuza. Umeona? Yes. So hapo umeona ime pull data. Umeona hotspot imekuwa enabled. Hapo unaona hotspot enabled, sawa. Connected, CPU usage 0, memory, RAM, storage, uptime, data zote za router zimekuja. Kwa hiyo hapa inakuwa umekamilisha kuconnect router. So thank you very much. Tutakutana kwenye video nyingine, nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza voucher.